Yohana 12 mstari wa 34 inasema, basi mkutano wakamjibu, sisi tumesikia katika Torati ya kwamba Kristo hadumu hata milele, nawe wasemaje ya kwamba imempasa mwana wa Adamu kuinuliwa? Huyu mwana wa Adamu ni nani? Basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza, maana aendaye gizani hajui aendako. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Hayo aliyasema Yesu, akaenda zake akajificha wasimuone. Bwana Yesu asifiwe. Neno la leo linatufundisha kwamba tuenende katika nuru. Yesu alituagiza akatuambia ya kwamba tukienenda katika nuru giza halitatuweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Lakini ukiwa nuruni utakuwa unaona kila kitu katika nuru. Utakuwa unaona njia vizuri, utakuwa unaona hapa kuna jiwe, hapa kuna shimo, hapa kuna kijiti kitanidunga. Lakini ukiwa gizani hautakuwa unaona, utaingia kwenye mashimo, utagongwa na mawe, utavunjika mguu. Lakini ukiwa kwenye nuru, utatembea kwenye nuru na utakuwa unaona kila kitu. Kwa hivyo wapendwa, tusimame katika Kristo, tuenende katika nuru, tufanye matendo yampendezayo Mungu. Tumwamini Mungu, tumwamini Kristo, tuenende katika njia zake, tumpendeze Mungu na tushike sheria zake, naye ataweza kutushika mkono na kutuongoza, na mambo mengi hayataweza kutendeka maishani mwetu. Shalom.